Naam, kwa miaka mingi nyama maalum maarufu kama mutura imedumisha umaarufu wake miongoni mwa Wakenya. Ingawa wengi hufurahia kuila, ni wachache sasa wanaoelewa kwamba upishi wake umetoa nafasi za ajira kwa vijana wengi nchini. Na katika makala ya Kazi Yangu hii leo, Hellen Wanjiku Chege anasimulia jinsi alivyojikuta katika kazi ya upishi wa mutura anayoendelea kuienzi.
Walionena walisema mchagua jembe si mkulima. Ni kauli aliyokata Hellen Wanjiku Chege aliyeamua kuajiriwa kwenye duka hili la nyama, hususan kufanya kazi ya utengenezaji wa nyama vitafunwa hivi maarufu mutura.
My name is Hellen Wanjiku Chege. Nilikuja nikauliza kazi ya butchery. Yaani sikukuwa hata nikijua kama nitakuja kupewa hiyo kazi ati ya kutengeneza mutura. Lakini wakati nilikuja nikaona venye wanatengeneza, nikatamani kutengeneza na ikakuwa my passion. Na nikaanza kutengeneza nikajua.
Kazi hii kwa kawaida hufanywa sana na wanaume, lakini Hellen aliamua kujifunga kibwebwe na kuifanya kwa bidii. Ananieleza mtazamo wa biashara ya upishi huu.
Natengenezaga mutura labda ya kilo 2. Unaona? Kilo 2 saizi ni 800. Lakini sasa sitengenezagi na hii nyama ya kuuza. Natengeneza na waste. Si ndio? Waste labda ni so 2. Sasa ninatengeneza na 400. Natengeneza mutura 10 per day. Inaisha yote. Kila mutura moja inakuwa na so moja. Si ndio? Inakuwa na so moja. Sasa nikiuza mutura 10 siko na ngiri moja. Nitoe makaa na pilipili. Tuseme inaenda 450. Faida yangu inakuwa pesa ngapi? Inakuwa 550.
Licha ya kwamba amekuwa mwajiriwa katika duka hili kwa miezi 4, Hellen anakiri kwamba upishi wa mutura umemletea afueni ya maisha, kwani sasa anaweza kukidhi mahitaji yake na ya familia yake.
Wakati nianza kutengeneza hii mutura nilikuwa na haso sana. Yaani hata kupata pesa ni shida. Sasa labda saa zingine unaenda unapata unakosa. Unaona? Lakini wakati nianza kutengeneza mutura, yaani nikihitaji kitu siko, yani sikuwa na kuhasa, yani kung'ang'ana, napataka tu. Yaani maisha imekuwa tu sawa.
Nilitaka kujua maandalizi anayoyafanya kila siku katika kazi yake.
Naenda kichinjio nakuja nazo. Sasa inakuwa na kichwa, miguu na hiyo waist. Na sasa hizi mutura. Nikikuja kwanza nazitengeneza, naziosha, nachemsha. Nikichemsha inatengeneza mpaka supu. Natoa hiyo ngozi ya kichwa. Na nyama na waist yenye niko nayo. Na siaga. Ndio ninakuja natengeneza hizo nyama, naweka kwa mutura, ninachoma. Natoka nje sasa.
Utengenezaji wa mutura kama biashara zingine una changamoto zake, kama anavyonieleza mwanadada huyu.
Kuna watu wengine wanakuja wanakutusi, wengine wanakuja wanachukua nyama wanakula, walipi ni walevi, unaona? Kitu kama hiyo. Unajua sasa huwezi kuwa serious sana kwa customer. Unaongelesha tu pole pole, alafu mnaelewana.
Aidha, Hellen anaelewa fika mahitaji ya wateja wake ambayo yeye huzingatia awapo kazini.
Kujua kuongea na customers kitu ya kwanza, na kutengeneza chakula smart. Secondly, kuwa smart ever. Unakuwa tu msupu saa zote. Hiyo ni kitu ingine naona inavutia customer sana.
Hellen anayepania kufungua biashara yake mwenyewe katika siku za baadaye anawashauri wenzake katika sekta hii kuzingatia usafi wa hali ya juu, kuwa makini kazini, pamoja na kutumia lugha inayowakaribisha wateja iwapo wangetaka kuona matunda ya kazi hii. Matayarishi na upishi wa nyama hii spesheli inayofahamika maarufu kama mutura Ni biashara kama biashara yoyote ile, mradi tu ufanye hesabu zako vizuri na bila shaka utaweza kufaulu. Nikiripotia makala ya Kazi Yangu, runinga ya MBCI, naitwa Cynthia Gishiri.